Na labda niseme kwamba hii ndio changamoto ambayo kubwa inatukumba wakulima tulioko katika maeneo haya. Lakini mimi niseme kitu kimoja kuhusiana na hili, namna ya kuweza kulitatua ni kwamba serikali yetu ya kijiji cha Kimange kupitia ile mikutano yake ya wananchi yenyewe ina mikakati yake ya kuweka kuona namna ambavyo mfugaji ataheshimu mazao ya mkulima na mkulima ataheshimu mazao ya mfugaji. Nafikiri hii ndio itakuwa njia pekee, lakini mimi nikiwa kama ni mtaalamu wa afisa kilimo, kwa mujibu wa elimu yangu, taaluma yangu niliyosoma, ni kutoa ushauri kuhusiana na mambo yanayohusiana na kitaalamu kuhusiana na mambo ya kilimo. Kwa hiyo kwa kuwa naona pia hiyo huku ni changamoto, nitashirikiana na serikali yangu ya kijiji nikiwa kama mjumbe wa halmashauri ya serikali ya kijiji kwa ajili ya kuweza kuona ni namna gani ya kutatua hizi changamoto zinazotukabili kama vile mzee ulivyokuwa umeniuliza.
Mwaka jana, mwaka wangapi huu tunalalamika na hiyo ofisi yake anayezungumza yeye, na yeye yupo, ofisi ipo na serikali yake wapo, mbona hatuoni ng'ao wowote? Ila anatudanganya.
Labda mzee,
Mimi nimemsikia mwana jibu, sio wewe.
sasa ningeomba sasa hivi ndio tuko kwenye changamoto. Kwa hivyo kama tuko kwenye changamoto, masuala hayo ya zamani yaliyopita tufanye yamepita. Sasa tugange yajayo, mambo yote yatakuwa safi. Kuna mwingine
Mimi bado na
Hivi bwana shamba, kwa kuwa umezungumza, umetamka mwenyewe kwa kutujenga hapa, mimi mwananchi yote tumuulize hapa, kama wewe uliwahi katika kusoma kwako, umesoma bila shaka katika diploma na kuendelea, umesikia wewe si afisa ugani wa kilimo? Sasa basi wewe tangu nikae hapa mimi au katika kupita pita, mwananchi yeyote yule aseme kwamba bwana shamba alifika shambani kwangu, kazi zako unafanyia wapi? Kwanza ripoti zako wewe unampelekea nani? Ripoti zako ulikuwa unampelekea nani? Unasikia? Ulikuwa unampelekea nani? Ngoja, ulikuwa unampelekea nani? Halafu je, unajua utumishi wa serikali watu wamefanya kazi. Sawa? Sisi tumetumika huko serikalini mpaka sekta binafsi. Ina maana kuna kitabu cha mahudhurio wanaita attendance. Sawa? Wewe unasaini wapi? Unasaini wapi? Wewe mkurugenzi wako mkuu wa Tanzania unamjua kwa jina?
nataka swali tu, yani
Sasa tunahitaji hayo shamba darasa, kwa mfano shamba darasa la mhogo au mahindi, watu wanakwenda pale pamoja wanakuita, lakini mtu wewe mwenyewe unaweka shamba darasa.
Ukiuliza sasa hivi hapa mwananchi kwamba kuna mwananchi ambaye anaweza akathibitisha bwana shamba sio kufika kwake, naomba nikujibu hilo la kwanza. Sawa sawa. Naomba nikujibu kama ifuatavyo. Mimi ni mtaalamu wa kilimo, sawa eh? Na hapo awali nilianza kuwa mtaalamu wa kilimo kijiji cha Kifleta, sawa eh? Baadaye nikawa mtaalamu wa kata hii nzima ya Kimange. Baadaye sasa nikaja nikawa afisa kilimo wa kijiji cha Kimange. Na nikwambie kitu kimoja kwamba sifahamu kwamba kwa mujibu wa namna ulivyouliza kwamba ukihoji sijui utapata jibu gani, lakini mimi nikushuhudie nimekwisha fika kwa wakulima, na licha ya kufika kwa hao wakulima ambao miongoni mwao wengine wapo hapo mashambani kwao, vile vile nilifanikiwa kutengeneza shamba darasa wakati huo nikiwa nikishirikiana na serikali ya kijiji, lakini hali ya hewa ya mvua ilisababisha kuto kuleta mafanikio katika lile shamba darasa. Tulitengeneza maeneo haya hapo hapo kati hapo, sawa sawa. Jambo la pili, unaniuliza kwamba ripoti yangu naipeleka kwa nani au ninapofanya kazi nawajibika kwa nani? Hili cha kwanza kabisa, mwajiri wangu ndo anawajibika katika hayo yote. Mimi kama afisa kilimo, ukifahamu kama mimi ni afisa kilimo, wajibu wako ni wewe kuhakikisha kupata ile huduma ambayo mimi nilionayo niliyoletwa na serikali katika eneo lako husika. Hilo ndilo jambo la msingi ambalo nikupe faida kwamba unatakiwa kuwa nalo. Na maana hata nikikuelezea kwamba taarifa napeleka wapi, naenda wapi, naenda wapi, maana mwisho wa siku wewe utakuwa hamna utakachonufaika nacho. Maanake hata tija uulizaji wako sio kukujengea ufanisi wewe wa kazi yako ya kilimo, bali labda kutakuwa kuna namna ambavyo unajaribu kufikiri katika akili. Ila afisa kilimo napeleka taarifa kwa afisa kilimo wa kata nikiwa wa kijiji, sawa sawa. Afisa kilimo wa kata anapeleka taarifa yangu kwa afisa kilimo wa wilaya. Hiyo ndio chain.
Umeuliza swali kwamba mkurugenzi wangu mkuu mtendaji. Sasa sijaelewa mkurugenzi mkuu mtendaji yupo? Wakurugenzi wakuu watendaji ni wengi. Mkurugenzi mtendaji wa NIDA, mkurugenzi mtendaji wa bodi ya pamba, kuna mkurugenzi. Okay, sijajua target yako ni nini, lakini labda niseme mkurugenzi wangu ambaye mwajiri wangu wa halmashauri ya wilaya Chalinze anaitwa Posi. Sawa sawa, tunakwenda. Umesema kwamba hujawahi kuona kwamba kuna shamba darasa ambalo labda pengine lilikuwa limetengenezwa kwa ajili ya kuweza kufundishia hawa wakulima au hivi na hivi. Ina maana nishakueleza kuna shamba tulikwishatengeneza hapa, ila changamoto zake zilizojitokeza ni ile mabadiliko ya hali ya hewa hayakuleta ufanisi, ikafikia hatua watu hakuona matunda kwenye ile shamba darasa.